Niwaombe sana tushirikiane. Sisi tunajua vifo viwili, sasa kama kuna vifo ambavyo wanavijua watupe taarifa, makaburi yao yako wapi, tuende mahakamani tupate amri ya mahakama, tuende tuweze kufukua hiyo mili yao, tuweze kuona wamekufa kwa ajili ya kitu gani. Ndio jambo la msingi. Maana haki ya marehemu ni kujua amekufaje na aliyefanya hayo mauaji ni nani. Kwa hiyo tukipewa taarifa ile, kaburi kama amezikwa au amepelekwa wapi, then tutakwenda mahakamani, tutapata amri ya mahakama, tutakwenda kufukua ule mwili, daktari atafanya uchunguzi wake ili tuweze kubaini chanzo cha kifo chake ni nini. Kwa hiyo niwaombe sana watupe taarifa, maanake kubwa unaposema yuko Juma, yuko nani, mimi namtafutia wapi? Lakini wale wenye source ya zile taarifa basi ni vizuri wakapeleka taarifa kwenye vituo vyetu, tutashughulikia, na kama kweli kuna mauaji yamesababishwa na watu, then sheria itachukua mkondo wake. Watu mbalimbali wa ZEC, watendaji, wafanyakazi wa ZEC walishambuliwa, kwa ilibidi jeshi la polisi liingilie kati kuona kwamba kurudisha hali ya utulivu na amani. Lakini katika fracas hiyo jitokeza baadhi ya askari waliumia. Kuna askari wetu mmoja alipigwa risasi ya mguuni, lakini juhudi ilifanyika kubwa sana, baadhi ya watuhumiwa walikamatwa. Lakini tarehe 28 ambayo ilikuwa ndio siku ya tarehe 27 ilipita vizuri, lakini kuna watu kule kaskazini Pemba pia wakileketwa vyama vya upinzani pia ilikuwa ni shida, hawakutaka uchaguzi ufanyike. Kwa hiyo waliandamana kwa maana kwamba walitaka kwenda kupiga kura. Unakwendaje kupiga kura tarehe 27 ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya makundi maalum, wakati unajua kabisa haikuwa siku yako ya kwenda kupiga kura? Kwa waandishi wa habari ilibidi nao tuwajibishe kwa mujibu wa sheria, tuwakamate na wengine wamefikishwa mahakamani kwa makosa ya kwenda kufanya fujo siku ya tarehe 27, kwa sababu tarehe 27 uchaguzi Zanzibar ulikuwa unafanyika. Lakini tarehe 28 ambao ndio uchaguzi ulikuwa unafanyika nchi nzima, kule kusini Pemba, askari wetu mmoja wa kikosi aliviziwa, alikamatwa, na alipokamatwa na wakereketwa, ninaamini wa vyama vya upinzani. Kwa hiyo alikamatwa yule askari, alichinjwa, na baada ya kuchinjwa